Kwa miaka mingi wakulima wa Tanzania wamekuwa wakitumia viuatilifu vyenye kemikali vinavyotengenezwa viwandani kwa ajili ya kukabiliana na wadudu au visumbufu vya mimea na mazao. Hata hivyo, mabadiliko ya tabia nchi na madhara ya kiafya kwa binadamu, wanyama na mazingira vimewalazimu wanasayansi wakiwemo wa Tanzania kukuna vichwa na kubuni viuatilifu vya asili vyenye mchanganyiko wa viumbe hai ambavyo havina madhara. Miongoni mwa wagunduzi hao ni Daktari Neva Mwambela, mhadhiri wa chuo cha wanyamapori Mweka, aliyegundua kiuatilifu kilichopewa jina la Vuruga Biocide ambacho sasa kinatumiwa na wakulima wa mazao ya chakula, biashara, mboga mboga na matunda.
Kilianza kwa baada ya kupata shahada yangu ya uzamivu kutoka chuo cha Nelson Mandela Arusha, ambapo niliibuka na ugunduzi wa kiuatilifu hai kwa ajili ya kudhibiti visumbufu, na tukaanza kusajili kwa ajili ya viwavi jeshi kwenye mahindi au maarufu kama wengine wanaita wanamchanganya na kantangaze, lakini anaitwa Fall Armyworm. Kwa hiyo hiki kiuatilifu tulikipa jina la Vuruga Biocide. Vuruga kwa maana neno la Kiswahili, kwa maana kwamba inawavuruga wadudu, lakini vuruga kwa Kiswahili ina maana ya kwamba kukoroga. Hii kidudu sio kwamba au hii kiuatilifu sio kwamba ni sumu, lakini kinavurugwa, ndio maana hakuna viambata vya sumu. Kwa hiyo mpaka sasa wateja ambao tunao kutoka kwenye kampuni za pamba, tuna wakulima zaidi ya 5,000 ambao wanatokana na kampuni mbili ya Afrishan na Remei ambao wako Meatu na Shinyanga.
Ni katika kutambua mchango wa kiuatilifu hicho katika sekta ya kilimo, serikali kupitia naibu waziri wa kilimo David Silinde aliyeshiriki uzinduzi wa kiwanda cha Plant Biodefenders kinachochakata kiuatilifu hicho kilichopo mjini Moshi, imeeleza kuwa inakamilisha utaratibu wa kukinunua na kukisambaza kwa wakulima kupitia mpango wa ruzuku za pembejeo.
Mheshimiwa Rais mwaka jana katika Nane Nane alituelekeza Wizara ya Kilimo kwamba viuatilifu hivi kuhakikisha kwamba tunaviingiza katika mipango yetu, tunavisajili na vyenyewe viweze kunufaika katika mpango wetu wa kutoa ruzuku na viuatilifu hivi viwepo. Serikali sasa tutashiriki kununua viuatilifu vinavyozalishwa na kampuni ya Plant Biodefenders kupitia mradi wetu wa ruzuku za pembejeo. Kwa hiyo ninarudia tena na nitoe rai sasa, Wizara ya Kilimo kupitia bodi na taasisi zilizo chini ya Wizara ya Kilimo kuhakikisha kwamba tunaunga mkono uzalishaji unaofanyika hapa kwa kununua na kuzisambaza kwa watumiaji.
Hata hivyo, rai ya mgunduzi wa kiuatilifu hicho sio tu katika matumizi, bali pia ushirikishwaji katika tafiti na majaribio baina ya wagunduzi binafsi na mamlaka za serikali, hususan pale viuatilifu vya kemikali vinapofanyiwa majaribio kabla ya kusajiliwa. Ingawa inaelezwa na mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania TPHPA, taasisi yenye mamlaka ya kudhibiti uagizaji, usafirishaji, utengenezaji, usambazaji na matumizi ya viuatilifu nchini, Profesa Joseph Ndunguru, kuwa mkondo madhubuti wa sheria huzingatiwa katika kusajili viuatilifu vyote, huku chama cha watengenezaji, waagizaji na wasafirishaji wa viuatilifu nchini Crop Life Tanzania kupitia mtendaji wake Onesmo Kenneth kikiunga mkono kupanua wigo wa matumizi ya aina zote za viuatilifu, yaani vile vya kemikali na viuatilifu hai, kwa lengo moja la kuboresha kilimo cha Tanzania.
Tungeomba kama taasisi changa, sio kwa ajili ya sisi tu Plant Biodefender, ili kukuza kilimo hai au teknolojia hizi hai, basi mamlaka kupitia TPHPA iangalie namna ya kufanya hizi tafiti au majaribio haya ili kupunguza hizi gharama, kwa sababu hii inawakatisha. Naangalia upande wa pili kwa wabunifu ambao ni wachanga, ana kitu chake kipya anataka kusajili, na ni ngumu sana kwa kwetu huku watu kuelewa bunifu tunazofanya. Kwa hiyo inakuwa ngumu kupata wabia mwanzoni, inakuwa ngumu kupata wafadhili. Kwa hiyo watu wengi wako huko wanapotea kwa sababu wanakuwa wanashindwa kupata hii. Kwa hiyo ni changamoto mojawapo ambayo inakabili hii sekta. Pia tumekuwa tunapata ukinzani wakati mwingine katika viuatilifu vya kemikali au viuatilifu vya vinavyotokana na sumu ambavyo sio vya kilimo hai. Wakati mwingine vya kwetu hivi ambavyo ni organic, hasa Vuruga Biocide, Inapewa nafasi ndogo katika soko na wakati mwingine kwenye majaribio kwa ajili ya kutengeneza dawa mpya. Kwa hiyo tunakuwa hatupewi nafasi ya kushiriki katika majaribio hayo ambayo yanafanywa na taasisi za serikali. Kwa hiyo ni ombi langu kwamba wakati dawa mpya zinakuwa zinatafutwa kwa ajili ya zao fulani au mdudu fulani, na sisi tunaomba tuwe dawa zetu zinashirikishwa huko ili tuweze pia kuchangia katika taaluma hiyo, tuweze kuchangia katika pato la taifa, lakini tuweze kuchangia pia katika kuajiri watu wengi.
Mamlaka itaendelea kushirikiana na wawekezaji wa ndani wanaojishughulisha na uzalishaji wa viuatilifu kama hiki cha vuruga. Hii ni sambamba na jitihada za serikali za kusaidia wawekezaji wa ndani ya nchi. Kwa hiyo tunachukua fursa hii kuwapongeza sana Biodefenders kwa kuja na initiative hiyo. Usajili wa viuatilifu ni hatua na inafanywa kwa kufuata sheria namba 4 ya mwaka 2020 na kanuni zake za 2023, ambapo muombaji anapaswa kufanya mambo yafuatayo. Moja ni kuleta maombi rasmi kwenye mamlaka, lakini pili, mamlaka itayapitia hayo maombi na kumwelekeza muombaji kuleta taarifa za kitaaluma na za kisiri kwa kiuatilifu husika. Tatu, pia muombaji atalazimika kuleta sampuli kwa ajili ya kufanyia majaribio na kuchunguza majaribio ya kimaabara na kufanya uchunguzi majaribio ya shambani na kufanya uchunguzi wa kimaabara. Baada ya taarifa za majaribio na za kimaabara kukidhi ubora, basi matokeo haya yanatumika kumshauri mkurugenzi mkuu kutoa usajili wa kiuatilifu husika, ambacho kwa sheria sasa hivi mkurugenzi mkuu ndio msajili.
Sisi kama CropLife tunaamini kwamba kwa sababu ya wigo mpana wa visumbufu, tunahitaji mbinu mbalimbali za kudhibiti visumbufu, na tunaamini kwamba njia moja peke yake haitoshi. Hatuwezi kutegemea viuatilifu vya kemikali tu au viuatilifu vilivyo hai tu. Lazima tuwe na wigo mpana ili mkulima awe na mbinu tofauti, aweze kuchagua, awe na machaguzi tofauti wakati anakabiliana na visumbufu mbalimbali. Lakini tunaamini kwamba wigo bado ni mpana sana. Wigo ni mpana sana na tunahitaji wengi zaidi, kwa sababu mwisho wa siku tusimpe mkulima mbinu moja tu, awe na mbinu tofauti tofauti ili aweze kukabiliana na visumbufu. Na tunaamini kwamba kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi, visumbufu navyo vinaendelea kubadilika siku baada ya siku. Kwa hivyo gunduzi kama hizi sisi tunazifurahia sana na tunawaomba wadau wengine na hata serikali kama inaweza ikaweka fungu fulani au ikaweka program maalum ya kufanya kazi hata na wale wanachuo ambao wanatoka vyuo kutengeneza viuatilifu kama hivi alivyotengeneza Dr. Neva, itakuwa vizuri sana, kwa sababu mwisho wa siku tunahitaji wigo mpana sana wa mbinu za kudhibiti visumbufu.
Pamoja na hayo, safari ya ugunduzi na uzalishaji wa viuatilifu hai na hata vile vyenye kemikali hapa nchini bado ni ndefu, kwani bado viuatilifu vingi vinatoka nje ya nchi. Ni kwa sababu hiyo, naibu waziri wa kilimo David Silinde na baadhi ya wadau wa utafiti na kilimo wakiwemo maprofesa Patrick Ndakidemi na Jafari Kideghesho wanahimiza wasomi nchini kuibuka na matokeo chanya ya tafiti zao, na sio tu katika sekta ya kilimo bali nyanja zote zinazohusu maisha ya wananchi.
Pamoja na kazi hii mnayofanya, tunataka sasa, huu uliofanyika hapa ni mfano mzuri. Tunataka sasa wazalishaji wengi, watafiti wengi. Alichokifanya hapa Dr. Never Mwambela kwamba yeye amesomea, ametafiti, amebuni, ameenda kwenye utekelezaji. Na wote wenye ngazi hizo za PhD, degree za uzamivu, tafiti zenu mnazozifanya ziwekeni katika matendo, into action, ili serikali tuwaunge mkono. Kwa hichi kilichofanyika na Dr. Neva tunataka kifanyike kwa watu wengi kwenye sekta ya kilimo na kwenye sekta nyingine. Kwa hiyo haya yaliyofanyika hapa sisi kama serikali tunaunga mkono, na tunataka kukiona hiki miaka 10 mbele kiwe kiwanda kikubwa Afrika. Tuanze kusambaza hivi viuatilifu vinavyozalishwa hapa viende nchi zote za Afrika na ikiwezekana duniani. Hili linawezekana. Serikali inaunga mkono, na nyinyi ninaamini kwa uwezo mlionao mtaendelea kuzalisha na kutoa mfano.
Na sisi kama serikali tutahakikisha mnachokizalisha kinawafikia wakulima, mnapata soko, mnauza, ili biashara hii iendelee kufanyika kwa faida ya Watanzania wote.
Tunajua kwamba moja ya changamoto ambayo tunayo ni matumizi ya kemikali ambayo yamekuwa yanaua wadudu, hasa wale wanaochavusha mazao, lakini kwa kiuatilifu hiki ambacho ni natural ama kiuatilifu hai, ni kwamba kitasaidia sana katika uhifadhi wa mazingira, lakini vile vile kitakuza kilimo kwa maana ya kwamba bioanuwai au mazao mbalimbali na wanyama wetu wanaweza wakadumu. Watafiti wengine nadhani tuchukue hii kama somo kwamba tumekuwa tunasoma, tunaandika sana, lakini mambo yetu yamekuwa yanaishia makabatini. Lakini kwa mfano ambao ameonyesha mwenzetu Dr. Never Mwambelwa, nadhani ni wakati wa kutekeleza sasa, kwamba tunagundua, tunaandika pepa nyingi, lakini hebu twende tukafanye vitendo kwa kutumia elimu ambayo imepatikana na tuweze kusaidia jamii, lakini vile vile kusaidia viumbe hai.
Kusema ukweli, nchi hii tuna vijana wengi wa aina ya Neva, vijana ambao wameshagundua vitu vingi, lakini tu wanakosa ubunifu au mtu wa kuwasaidia ili kile walichogundua kwenye makaratasi wakiweke kwenye matendo na visaidie nchi. Nitakupa mfano tu pale chuo cha Nelson Mandela nilipokuwa nafundisha. Kile chuo kilianzishwa maksusi kufanya vitu kama alivyofanya Neva, na Neva ni mwanafunzi wa kwanza wa kipekee ambaye amefikia hatua hii. Kwa hiyo kitu hiki na vitu ambavyo vinakuja kutoka kwa vijana wetu vitaisaidia sana nchi. Kwa mfano, kama ingekuwa ni kuagiza hivi viuatilifu ambavyo vinagunduliwa au vimegunduliwa kama alichogundua Neva, kama ingekuwa ni kuagiza, tutatumia fedha za kigeni nyingi, procedure za kuviingiza nazo ni gumu, lakini vitu vikiwa vinazalishwa hapa hapa nchini vitawasaidia wakulima wetu, vitatumika, vitaua wadudu, magonjwa, na baada ya hapo mkulima ataona tija inayotokana na kilimo. Viuatilifu tulikuwa tunaagiza nje, na hii vita mmeona vitu vilivyopanda bei, lakini sasa hivi tunaona viuatilifu vinaweza vikazalishwa na kijana wetu hapa. Kwa hiyo ni wakati muafaka kabisa ili kilimo chetu kisiwe tegemezi, tuwe tunakiunga mkono sisi wenyewe kama nchi. Ni wakati muafaka kama ulivyosema, tuwe tunazalisha mbolea, viuatilifu na hata zile dawa za sumusumu ikiwezekana tuzalisha hapa hapa nchini.
Hii ni hatua ndefu kubwa, kwa sababu kutokana na mabadiliko ya tabia ya nchi na uingiaji mwingi wa wadudu aina mbalimbali pamoja na magonjwa, tumeona kwamba sasa hivi tuna watafiti wa Kitanzania ambao kwa kweli wanatumia elimu yao kuelimisha na kuweza kutoa kitu kama hiki, dawa kama hii ambayo ni kiuatilifu ambacho ni kikubwa kabisa kwenye magonjwa na wadudu. Kwa mfano ukiangalia kuna shida sana kwenye zao la nyanya kwenye kantangaze kama tulivyoambiwa, na lile ni zao ambalo kila siku familia nyingi zinakula. Sasa tukiweza kutumia viuatilifu ambavyo ni rafiki hasa kwa mimea, kwanza tunalinda pia na afya yetu. Kwa kweli niwaombe sana watafiti, kuna kitu kiutafiti wanaita validation, na hii inatakiwa ifanyike sana, kwa sababu wazee wetu huko nyuma walikuwa hawatumii hivi viuatilifu ambavyo tunapata kutoka viwandani. Sasa walikuwa wanatumia nini? Wafanye hiyo validation, wanaita validation, yani watambue uwepo wa viuatilifu asilia, na kuna mimea asilia kabisa ambayo tumeona inaweza ikafanya kazi kwenye mimea. Na hawa watafiti ambao hasa ni vijana waige mfano wa Daktari Neva hapa ambaye ameweza kufanya jambo ambalo kwa kweli limetuinua Watanzania.
Rai ya baadhi ya wadau wa kilimo ni kujiimarisha katika kilimo hai na matumizi ya viuatilifu hai.
Kwa kweli Vuruga ni neema tumepata, kwa kuwa tumeuza pembejeo za kilimo, hasa madawa ya kutumia sumu kwa muda mrefu, lakini hii sasa inatuletea afya kwa walaji na hasa kuitangaza nchi yetu sawa katika sekta ya kilimo.
Sisi kama wadau wa mboga mboga ambao mara nyingi tunashauri na tunafanya research kwa watu wa mboga mboga wanaolima mboga mboga, soko la dunia sasa kutumia madawa haya ya viwandani ambayo sio rafiki kwa afya zetu.
Huwa hairuhusiwi, na mara nyingi tumekuwa tukipata shida sana kwa wakulima wetu wakubwa kuwatafutia soko la dunia, kwa sababu ni kwamba wanatumia viuatilifu ambavyo ni vinasumbua katika afya zetu. Kwa hiyo mimi ninasema kwamba hiki kiuatilifu ambacho sasa kimebuniwa kitumike na wakulima wote ambao wanapata shida ya hawa wadudu wasumbufu.
Mimi nilikuwa na shauku ya kulima vitu bila kemikali, sio kwa sababu ya masoko ya nje. Mimi nahitaji sisi wenyewe kwanza tujiimarishe kiafya. Tunatumia hela nyingi sana kutibiwa na dawa na chakula ni, tunasema chakula ni dawa. Kwa hiyo tunaweza kutumia madawa ya daktari na kula chakula salama, nafikiri tutapona haraka. Kwa hiyo cha kwanza ni kwamba nilikuwa naangalia huyo mkulima kwanza akitumia madawa ya sumu, ye mwenyewe anaathirika, yeye anafikia athiriki kwa kuyatumia tu anaathirika. Na sisi tunapoteza wakulima wengi kwa njia hii moja au nyingine. Nimekuta vuruga imepita kwenye mamlaka ya serikali, imepimwa kiwango. Kwa hata nikitumia najua kuna kiwango tayari kimeshakubalika kitaifa. Kwa hiyo natumia kitu ambacho kiko salama.
Sisi tunafanya sampuli za pamba. Kabla hujauza pamba lazima ikajaribiwe kwamba je, kuonekana hiyo pamba ina kemikali ama haina kemikali, na kama haina kemikali, je, ina viashiria vipi ambavyo kimsingi havitakiwi katika kilimo hai. Sasa ukiangalia kwenye matumizi ya vuruga na hiyo hiyo mmea iliyotumia vuruga, tukiipa test maabara, ilionekana mimea iko vizuri, kwa maana zao la pamba lenyewe lilionekana liko vizuri, na ili tusaidia sisi kwa yule certifier yetu kusema kwamba pamba mliozalisha kwa kutumia hii vuruga mnaweza mkaiuza kama pamba hai kokote ulimwenguni. Lakini pia kuna habari ya uchavushaji kwenye mmea. Tukizungumza habari ya uchavushaji, vuruga hii wakati huo huo inatumika kama kiuatilifu, lakini muda huo huo ni kama wakala wa kusaidia uchavushaji, kwa sababu hii inavuta nyuki, nyuki wanakuja pale na nyuki ndio ni maajenti wa kuchavusha.
Kilimo ni uti wa mgongo wa nchi yetu. Ni zaidi ya 62% ya Watanzania wanategemea kilimo. Hata hivyo, tija kwa taifa bado ni ndogo, lakini tunaona kwamba kupitia Plant Biodefenders tutakuwa na tija kubwa, tutatunza mazingira, tutazingatia afya ya walaji, lakini ni muhimu tutumie viuatilifu hai ambavyo ni rafiki kwa mazingira na kulinda afya za walaji. Ni rai yetu kuwa wote mtakuwa mabalozi wa kulinda afya za walaji, mazingira na kulinda bioanuwai.